Naitwa Corona. Mmetokea wapi na hapa kijijini mmekuja kufanya nini?
Nimekuja kuwatafuta wazazi wangu. Nimetoka muda mrefu sana hapa kijijini kwa ajili ya masomo, lakini nikiangalia mazingira ya hapa naona yamebadilika kidogo.
Sio mazingira tu, hata maisha hapa kiujumla yamebadilika sana.
Mbona sioni maendeleo yoyote? Ina maana kulikuwa kijijini tofauti na hivi?
Pole sana. Wakati mwingine unapotembea kumbuka kuangalia chini.
Hao ni kina nani hao?
Ni wanakijiji wa hapa hapa kijijini, wanawashangaa.
Wanaonekana ni washamba eh?
Karibuni sana.
Asante.
Pole na safari.
Watakaa siku 3. Wamekuja kutafuta wazazi wao.
Naitwa Hamisa.
Nafurahi kukufahamu. Natumai safari yenu ilikuwa nzuri.
Bila shaka. Naitwa Rugodisha.
Aha, jina la babu yangu. Naitwa Marieta, ni mke wake na Corona.
Tunafurahi kukufahamu.
Tumefurahi kukufahamu.
Karibuni ndani.
Vipi? Uko sawa?
Niko sawa, ila hapa sio sehemu pa kukaa. Naomba turudi nyumbani.
Hamisa, tunarudi vipi nyumbani ikiwa kilichotuleta hapa bado tujafanikiwa?
Yaani wewe hujui tu.
Sikiliza basi. Sikiliza. Nilikuwa nazungumza na Corona. Amesema kesho tunaanza kuwatafuta wazazi wangu.
Sawa. We! Hey.
Nini?
Usiguse hiyo picha.
Kwa nini?
Wewe elewa hivyo.
Hivi una matatizo gani?
Mimi sina matatizo. Ila hapa sio sehemu salama, naomba tuondoke.
Sasa tunaondoka vipi? Na unajua kabisa kwamba kilichotuleta hapa bado hakijakamilika.
Kuna vitu naviona sio vya kawaida.
Ulivua hiyo cheni?
Ndio nilivua hiyo, usiniambie kama nisijapona.
Kwa nini uivue? Eh? Unavuaje sasa hiyo cheni wakati kabisa unajua kwamba muda wake bado?
Kama uniamini basi bwana.
Mgodisha.
Na
Njoo mara moja.
ngoja nikamsikilize Corona anakuja.
Naomba unisamehe kwa yaliyotokea jana.
Hakuna kosa ulilofanya. Na usifikirie kuhusu hilo.
Unajua sijielewelewi kabisa.
Usijali. Ukiwapata wazazi wangu watakusaidia, haya yote yatakwisha. Kwa hiyo kuwa mvumilivu. Sasa ngoja basi nikuangalizie matunda kule bondeni.
Habari yako binti?
Salama.
Kwa usalama wako unahitajika kuondoka haraka sana kwenye hiki kijiji.
La sivyo utakuja kufanyiwa kitu kibaya sana.
Utatukumbuka.
Nyie ni akina nani? Na mnataka nini?
Nyie mnataka kufanya nini hapo? Aondokeni.
Niliwaambia msitoke mbali na nyumbani. Hapa kuna watu sio wazuri.
Kwani hao ni kina nani?
Kama unakumbuka niliwaambia hiki kijiji kimebadilika sana, ni tofauti na kilivyokuwa zamani. Naomba tuondoke.